Moving on, tragedy has hit a family in Kenya's Mbeere North sub-county after three children from the family drowned in a pool of stagnant water. The three boys had reportedly been sent by a parent to buy milk when they decided to take a swim in the pool where they lost their life. Trix Ingado has that report.
Maji ni maji.
Three boys in Riandu village, Mbeere North Sub-County, drowned on Wednesday evening while swimming in a pool. The three cousins had reportedly been sent by parents to buy milk but took a detour at the pool for a swim in the stagnant water where the tragedy happened.
Kurudi ndipo nilipatana na msichana wangu huyo mkubwa na kingine kadogo ka brother yake. Sasa kakaniambia, mama, kina Mutegi hawakunisaidia kuosha vyombo. Penye mlitoka walienda kuogelea. Mimi huko nimeenda nikapata, nilienda kutafuta baada ya kuosha vyombo, nikapata nguo peke yake. Sasa ndizo nimeokota na nikaleta kwa nyumba.
Juzi tulikuwa tumekorofana na yeye over kwenda. Nikamwambia sasa wewe nitakuchapa kwa sababu unaenda bila kuniambia. Akaniambia nami nyanya sitakuwa na kuendea maziwa. Sasa wakati nilikuwa namwambia babu yake, unajua Mbobu jana aliniambia ataendea maziwa na chupa iko hapa, anjaendea maziwa. Sasa wakati tulikuwa tunazungumza hayo mambo, ndio sasa nikasikia the aunt calling me, akaniambia, alinipigia simu akaniambia the nguo zimeokotewa karibu na maji.
According to the grandfather, their clothes that were found by the pool alerted people that Kinsley Mutungi, 9 years old, Maxwell Mutegi, 8, and Joseph Wandia, 6, were missing. Their bodies were later discovered floating in the pool. The death of the three was a big blow to the family that is still grieving the death of yet another child that passed on 2 weeks ago following an illness.
Kitu kama saa 2 hivi ndio kuna mtu alikuja na ujuzi yake ya miti. Maanake hiyo shimo ni kubwa, huwezi kuingia hapo. Tukaanza sasa kutafuta na miti. Wakatafuta, wakatafuta, ndio mmoja akatokea. Alitolewa na hiyo mti, tukamtoa akiwa amefariki.
The three boys had been taking care of the family's brood of rabbits and were very helpful at home. Trix Ingado, KTN News.